Oh, kuna ngano ndani kweli naziona.
Ndio baba.
Yaani kama wameshika kama ungo hivi ambao una ngano wanapeta eh?
Kama wameshika ungo hivi, wanapepeta. Huyu anapepeta kwa kumwaga hivi, na huyu anapepeta.
Kwa kumwaga hivi. Hebu tupeni tafsiri za hizi picha. Geuzieni kwa watu sasa. Simama kama hapo ukielezea picha igeuzie haraba.
Shikamo baba. Shalom mama.
Elezea.
Baba, picha hii hapa inasema misuli ya imani chini ya nabii mkuu balozi wa amani.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia hapo, nimejaribu kutumia ile neno la Luka 22:31 32 ambapo Yesu alimwambia Petro akamwambia shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Sasa ndivyo hivyo hivyo ilivyo hapa, sisi wote tulioko katika jumba la matamko ambao tumeamua kumwamini nabii mkuu. Ni namna gani sisi tutakavyoweza kuitunza imani yetu sisi ambayo tunayo? Lazima tuwe na misuli mikubwa sana imani, ili tusije tukawa kama hizi pumba. Yaani wote tuwe kama ngano safi.
Perfect.
Amina.
Perfect. Safi sana. Ehe, hiyo.
Picha hii nyingine, hii picha baba imetokana na mafundisho yako ambayo niliwahi kuyasikia siku moja kwenye flashback miaka ya nyuma sana kabla sijaja hapa. Inasema ndoto ya nabii.
Ehe. Ndio.
Uliwahi kusema kipindi ile ukiwa kwenye skeleta wakati uko juu. Uliona watu wengi sana chini. Sasa katika wale watu nilijaribu kutumia sanaa ambazo ni watoto wadogo ambao huwa wanachora picha zile za kitotototo ndogo.
Ndio.
Sasa nikajaribu kuzibrandi kwenye kutumia rangi. Ina maana hii picha inaelezea, ukijaribu kuangalia vizuri, yani kwa kutafakari, utaona ni watu ambao wamebeba mizigo. Na katika watu wote hapa ambao tuko hapa, hakuna mtu ambaye alikuja hana mzigo mpaka alipotamkiwa lile neno ambalo lilikuwa kwenye picha ya kwanza, shwari kuu.
Yeah.
Kwa hiyo hii ndio hivyo jinsi ilivyo baba, jinsi ilivyokuja.
Ah, safi sana, safi sana.
Ndio baba. Alafu picha hii hapa hizi nyingine, hii ni special kabisa kwa ajili ya siku yako ya leo. Yaani kuna mimi naamini katika miaka 1000 baadaye wasije wakatudanganya tena wakasema nabii mkuu alitoka Israeli. Sasa that's why ndio. Kwa hiyo sasa nimeamua kabisa tuifanye katika ramani ya Afrika, na vifungu hivi ambavyo nimeviandika hapa vyote vinamuelezea nabii mkuu ni nani na shughuli zake ni zipi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo tumeamua kufanya kitu kama hiki baba.
Hebu nione kwa karibu.
Na sasa hivi kidogo tumeziboresha kuliko hata ile ya mwanzo kidogo.
Ni nzuri. Nzuri sana. Ehe. Hebu ishike hii kwanza. Ehe. Na ingine?
Picha hii hapa baba ni abstract. Tumejaribu kutumia abstract, lakini abstract inaelezea vitu ambavyo baba ni matukio ambayo katika vita vyako umepita, ndi vitu kama hivi. Sasa nimejaribu kuchukua Mithali 10:8 na Mithali 10:14.
Ehe.
Inasema hivi, Mithali 10:14, watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Ukija kwenye Mithali 10:8 anasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Hakika baba walijaribu maneno mengi, lakini kwako walishindwa. Kwa hiyo nimejaribu kuifanya katika style ya abstract. Ukiangalia hapo vizuri through meditation, utaona kuna picha nyingi sana hapo za watu. Ni mpaka ukae nao sana chini ndio utaweza ukaangalia. Utaona picha nyingi sana ziko hapo. Asante baba.
Inakuwa ina maruerue hivi.
Ndio baba. Lakini ukijaribu kuiangalia sana utaona kuna sura zingine za watu, mfano kama hapa utaona kuna picha.
Eh?
Ukija hapa hivi kuna picha ya mtu mmoja. Ukija hapo ukiwachukua ya macho mawili, yani utaona ni macho matatu lakini imetumika kwa watu wawili.
Eh.
Sasa hapo ni wewe katika through meditation ukikaa ukiangalia ndio unaweza ukaelewa.
Oh. Kwa hiyo hao wanakuwa
Na huyu mdudu niliyemtoa hapa, ina maana ndio yale maneno yao wanayotoa ambayo hayana thamani yoyote.
Oh, yanakuwa kama mdudu.
Ndio baba, ndio baba, ndio baba.
Ah, hebu waonyeshe watu bwana waone kidogo. Jamani, watu ambao mnatunza historia mnatakiwa kukumbuka kilichotafsiriwa. Maana vinginevyo mtu anaweza asielewe picha mara moja ina maana gani. Ehe, umemaliza utafsiri eh?
Ndio. Ya mwisho ni hii hapa, nimemleta.
Ehe.
Ya mwisho ni hii hapa. Hii ni kwa kakaangu askofu. Najua siku ile katika picha moja tulioichora tulimpunja mama. Kwa hiyo leo tumeamua tuje tu.
Ah.
Asante sana.
Bwana, picha yako hii ni wewe ndio wa kuishika uiangalie. Ishike uiangalie bwana. Imependeza. Hebu wageuzie watu kidogo. Imekaa vizuri.
Unaomba uondoke nayo ghafla tu.
Amin.
Ghafla tu anataka aondoke nayo. Sawa bwana.
Amina.
Sawa sawa kabisa. Bwana, mimi nashukuru sana. Naomba hizi ziwekwe vizuri kwenye kiti, zitakuja na utaratibu wa kiti. Mimi kwanza mimi nataka sogea kidogo. Wewe unafanya kazi wapi? Kijenge ndo kazi zako unafanya.
Mwanama, nafanya kazi zangu za kuchora baba. Ndio baba, niko na huyu rafiki yangu hapa, kijana wangu huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu hapa nilikuwa naye anaitwa Freddy.
Ah, ndo yule.
Ndio sisi wawili tuko tunafanya kazi. Ndio baba.
Hati yako ni nzuri sana. Kwa hiyo kazi yako ni kuchora.
Ndio baba, ni kuchora na chora hizi tunatengeneza. Kuna design nyingine, ngoja nikuonyeshe baba. Hizo ni meza, coffee table natengeneza.
Oh, sawa sawa, nimeziona kabisa. Na hizi hapa. Kwa hiyo mnakuwa mnachora vitu mbalimbali,
Ndio nachora vitu mbalimbali tunauza.
watu wananunua.
Ndio tunauza. Mfano mwaka huu mwezi wa 7 tulikuwa tuna mpango tufungue Curio yetu shop. Nilikuwa nimejaribu miaka ya nyuma sana baba kufungua, nilikuwa ninakwama, nikijaribu nakwama, lakini nakushukuru sana baba juzi kwa support ambayo ulitupa. Tumeshaandaa na nataka mpaka ikifika mwezi wa 7 at least hata tuwe na picha 300 kwanza ambazo tutaweza kutuweza sisi kufungua Curio shop wetu. Na wakati huo huo kuna picha nyingi sana ambazo ni mafundisho yako ambayo umekuwa ukifundisha.
Oh.
Kabla hata mimi sijaja hapa nilikuwa nasikiliza na note kwenye kitabu changu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndio nitakapokuwa ni muda mimi kuanza kuzitoa sasa baba.
Wow, sasa
Na picha nyingine tena ambayo nataka niwaambie ndugu zangu wa Sky Jazz wasubiri kitu.
wasubiri.
Kuna kitu kizuri sana nimewaandalia. Kitu kizuri sana, nafikiri Mwalimu Isaya nitaomba niongee na wewe baadaye kidogo. Nitapata tu some details alafu kuna kitu kizuri sana tutatengeneza.
Sawa sawa. Sasa mimi nilichokuwa nataka niseme, Biblia inasema kipawa cha mtu humpatia thawabu, humfikisha mbele.
Amina.
Ndio maana yake. Yaani hapa amefika hatimaye. Anaeleza shughuli zake. Bwana, mimi nataka na wewe jambo lako nilifikirie, maana umeongea ka project fulani hapa nimeshakuelewa. Watu wenye akili wanaelewa haraka sana. Kwa hiyo naomba nilifikirie, nipe na mimi muda nilifikirie wiki hii, nilifikirie, alafu majibu yenu yote wewe na yule mwingine mtapata kutoka kwa balozi wangu. Ila leo ngoja nikupe hela kidogo ukastarehe, angalau ununue. Hivi Arusha kuna ile sahani kubwa, sinia ya pilau ambayo inakuwa na vyakula vingi. Ipo?
Iko.
Inakuwa na vyakula vingi.
Iko.
Inauzwa kama shilingi ngapi ile moja?
30,000 kuna 35, 38
100,000.
mpaka 100,000 mpaka 200,000.
Mimi nakupa milioni tu, inatosha kwa sasa. Ukale bwana kwanza. Umefanya kazi nzuri na umejieleza. Kwa hiyo kwa sasa hii. Halafu nafikiria kitu ambacho nikikusapoti unaweza ukafanya haya maono unaeleza. Yaani kama mdogo mdogo, lakini unakuwa umeshaondoka hivyo, ndio umeshaenda. Inauza? Basi mambo yatawezekana. Jamani, mnaonaje?
Asante sana baba. Makofi kwa baba yetu. Asante.